Ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, tunapowaita vijana kwenye usaili huwa tunakagua vyeti na tunasisitiza sana vyeti mnavyokuja navyo viwe halisi. Kwa hiyo endapo mtu yoyote umepoteza cheti chako, tunakuomba utoe taarifa polisi. Ukishatoa taarifa polisi, lakini pia uwasiliane na mamlaka ile ambayo imetoa cheti chako. Mfano chuo ulichosoma, kama umesoma Sauti, wasiliana na Sauti ili kutoa taarifa. Wao baada ya kupata taarifa ya upotevu wa cheti chako watawasiliana na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Na sisi baada ya kupokea taarifa tunahifadhi taarifa zako kwenye kanzidata yetu. Kwa hiyo hata ukija kufanya usaili utakuwa upati changamoto yoyote, kwa sababu utakuwa tayari tuna taarifa zako. Lakini pia napenda kuwasisitizia wale watu wenye ulemavu, wakiona matangazo yetu waombe, wakijiona wana sifa waombe, kwani tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na iko wazi. Ukiwa pale unaomba kazi kwenye Ajira Portal, kuna sehemu ambayo inaelezea aina ya ulemavu ulionao, na tumekuwa tukifanyia usaili watu wengi tu wenye aina ya ulemavu wa jinsia zote, na tunawapa kipaumbele katika usaili. Na wakifika katika kufanya usaili, ule usaili wa mchujo, endapo watafikia maksi ya ufaulu ile inayoanzia, huwa wanapata kipaumbele hata kama kuna wajuu zaidi. Lakini pia hata katika kupanga nafasi za kazi, endapo yeye atakuwa amepata ufaulu ule unaostahili, mfano labda kama usaili ni maksi 50, lakini kuna ambao walipata 100, hata kama wakiwa wengi, yeye alipata 50 anapata kipaumbele na atapangiwa nafasi ya kazi kulingana na elimu yake alionayo, lakini katika mazingira rafiki kulingana na ulemavu wake. Lakini pia napenda kuwaasa vijana, mkiona nafasi za kazi zimetangazwa, ombeni. Sasa hivi tuna kanzidata yetu, na kanzidata hii inahifadhi watu kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha huo mwaka mmoja, endapo taasisi yoyote itahitaji mtu ambaye ana qualification ambazo wewe unazo na ulishafanya usaili ukafaulu, ukawa upo kwenye kanzidata, kwa hiyo tunachukua lile jina lako na tunakupangia kazi kwa huyo mwajiri ambaye anataka mtu ambaye mwenye taaluma yako. Kwa hiyo nawasihi sana, mkienda kwenye usaili usikate tamaa. Hata kama ukiona nafasi zimetangazwa ni moja, mbili na umepata nafasi ya kwenda kwenye usaili, jitahidi ufanye usaili, tumia nguvu zako zote, energy yako yote, upate maksi nzuri. Hata kama hujapata nafasi kwa kipindi hicho, ipo siku utapata kazi kupitia kwenye kanzidata. Na hapa karibuni kulikuwa na malalamiko, watu wanasema kwamba tunapangia ndugu zetu, kuna mtu anajikuta hajafanya usaili taasisi A lakini amepangiwa kazi. Hiyo yote tunakuwa tunawatoa kwenye kanzidata, kwa sababu tunaamini elimu mliopata wote mmesoma vyuo vile vile na waajiriwa ni wale wale na serikali ni ile ile. Kwa hiyo wote mnakuwa na ujuzi wa kufanya kazi sehemu yoyote, na ndio maana unafanya usaili katika taasisi A, lakini kutokana na kanzidata tunakupangia katika taasisi B. Kwa hiyo nawasihi sana, ombeni kazi na mfanye usaili. Sasa hivi nafasi zipo ni nyingi sana. Na pia napenda kusisitiza, kuna wale ambao wanapangiwa vituo vya kazi lakini hawaendi kuripoti. Napenda kuwaasa na kuwasisitiza, ukipokea barua ile inakuelekeza ndani ya siku 14 uwe umeripoti katika kituo chako cha kazi. Usiporipoti, maana yake sisi tutatambua kwamba wewe umepata kazi na ile nafasi bado iko wazi. Kwa hiyo tutatoa mtu kwenye kanzidata na tutampangia kituo cha kazi. Na sasa hivi tunatumia mfumo. Maana yake usipoenda kuripoti, mfumo utakuwa unasema huyu fulani mwenye jina fulani mwenye vyeti fulani tayari amekwisha pangiwa kazi. Kwa hiyo utajikuta tu unaomba haupangiwi nafasi za kazi kwa sababu mfumo ulishakutoa na sisi pia tunatambua kwamba wewe umeshapata kazi. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, ukipokea ile barua toa taarifa, au utakapoona mkeka wetu umetoka kwenye website, jina lako lipo, kama una changamoto kuna namba za simu pale, piga simu ili tuelewe kwamba una changamoto na katika kipindi hicho hautaweza kuripoti. Usipofika tutaplace mtu mwingine na ataendelea kufanya kazi.